Nakuru.
Baadhi ya magavana hapa nchini wamo hatarini kushtakiwa kwa madai ya ufisadi huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ikikamilisha uchunguzi wake dhidi yao. Wakati huo huo, imebainika kuwa utoaji rushwa ndiyo aina ya ufisadi ambayo inaongoza zaidi nchini. Haya yalijitokeza wakati EACC ilipozindua ripoti yake ya uchunguzi kuhusu ufisadi ya mwaka wa kifedha 2023/2024. Mwanahabari Catherine Muraget na taarifa zaidi.
Baadhi ya uchunguzi uliokamilika ni uchunguzi wa madai ya ununuzi wenye utata wa bidhaa katika utoaji wa zabuni ya usambazaji na utoaji wa vifaa vya umeme wa taa za barabarani katika mwaka wa fedha wa 2022/2023 ambao uligharimu milioni 313 katika kaunti ya Nairobi. Uchunguzi wa madai ya malipo ya ukarabati wa makazi ya naibu rais ya Karen katika mwaka wa fedha wa 2013/2014 kwa gharama ya shilingi milioni 92. Uchunguzi kuhusu madai ya hongo dhidi ya maafisa wa kaunti ili kurahisisha uidhinishaji wa ombi la cheti cha kushughulikia chakula kilichogharimu shilingi 400,000 katika kaunti ya Nairobi. Wakati huo huo, EACC inachunguza kaunti zingine kwa madai ya ufisadi. Tayari kesi 534 za rushwa zinachunguzwa. Baadhi ya kesi zinazochunguzwa ni pamoja na madai ya utoaji zabuni wa mradi wa maji wa Ruiru, mradi wa maji wa Karimenu na mradi wa maji wa Kitui Matu uliogharimu shilingi milioni 26. Madai ya ubadhirifu wa pesa za umma dhidi ya wawakilishi wadi na wenzao kati ya mwaka 2020 na 2021 na 2023 2024 katika kaunti ya Vihiga. EACC pia ilifanya uchunguzi wa rushwa katika kipindi kinachoangaziwa. Kesi 18 zilikamilika, 8 zikawasilishwa mahakamani.
In most cases, bribery is viewed as not serious corruption offenses. But when you look at the statistics that were given and shared with us, you realize that this is actually a major concern for members of the public, for our country.
Mwenyekiti wa EACC Daktari David Oginde pia ametoa wito kwa mashirika ya kidini kusimama wima na kusaidia katika vita dhidi ya ufisadi.
We need to intensify our role as custodians of morality and ethics in society. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and programs, projects.
EACC imeorodhesha utoaji hongo au rushwa kuwa aina ya ufisadi inayoongoza kwa asilimia 42.2, ubadhirifu wa mali kwa asilimia 13.3, matumizi mabaya ya ofisi kwa asilimia 5.6, miongoni mwa aina zingine za ufisadi. Catherine Muragit, KTN, Nairobi.
Wizara ya Elimu imewataka wafanyikazi katika